Ndugu zangu katika imani, dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imekamilika. Allah amekamilisha dini kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lakini leo mienendo ambayo tunaenda nayo Waislamu imekuwa tofauti kabisa na vile ambavyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia. Angalia migogoro, angalia matatizo, angalia heshima inaondoka kwa Waislamu. Leo ndugu zangu katika imani, dini hii tunayoishi nayo leo ingekuwa kama tunaenda nayo vile ambavyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuachia, wallahi tungekuwa mbali sana katika dini ya Allah. Katika vitu ambavyo havihitaji kufeki feki dini ya Allah. Tusikubali dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuifanyia usanii usanii. Tuone Qur'ani inasemaje. Dini ya Allah haikuja kwa ajili ya kumridhisha mtu katika mgongo wa ardhi. Angalia leo Waislamu namna wanavyofanya kubishana, migogoro mbalimbali, inafikia hatua Uislamu, Muislamu kwa Muislamu wanafanyiana fitna, wanachukiana, hawapendani eti kwa sababu huyu hadithi ameielewa hivi, aya ameelewa hivi, kila mtu ameelewa kivyake vyake. Kila kitu kina asili yake. Leo chai haiwezi kuwa chai bila kuchukuliwa maji, kutiwa majani, ukatiwa sukari, ukatiwa mdarasini, sijui vitu gani, lakini asili yake maji, majani, sukari. Na ndio dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina asili yake. Leo Uislamu umebaki majani tu, umebaki alama tu, sio vile utamu wa imani watu wapati, ladha ya imani hakuna, kwa sababu wazungumzaji, mtu anasimama mimbarini kutwa mzima, anasimama mimbarini, mate anamtoka, mishipi imesimama kwa ajili ya kumkosoa ndugu yake katika imani. Ndugu zangu katika imani, tumefikia mahali pabaya, lazima tuseme Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari alishatupa namna ya kufanya, njia ya kufanya, ili mradi mimi na wewe tuwe katika hali moja. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u rasul, enyi mliomuamini Allah, enyi mliomuamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Anasema mtiini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Akasema wa ulil amri minkum, na wale wenye mamlaka juu yenu, wale wenye mamlaka miongoni mwenu. Allah akasema mkizozana katika jambo, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah, mnapozozana katika jambo hamjalielewa, rudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rudini kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwa sharti in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Akasema ikiwa kweli nyinyi mnamwamini kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho, ikiwa hayo mnayoyafanya mnafanya kwa ajili ya Allah, mnafanya kwa ajili ya kuiogopa siku ya mwisho, mnaamini siku ya mwisho mtasimamishwa, yote mnayoyafanya mtaulizwa. Haifanywi hayo mambo kwa ajili ya ushabiki, kwa ajili ya kutafuta umaarufu, kwa ajili ya kutafuta sifa, kwa ajili ya kutafuta pesa. Kweli ikiwa mmemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, mmemwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anasema mtini Allah, mumtii mtume na wale waliokuwa juu yenu. Mkizozana katika jambo, ruduni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rudini kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matokeo yote yaliyotokea baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio dini. Dini ni Qur'ani, dini ni hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Leo tumeamua tuwanyoshee kidole watu ambao tayari wamevuka mstari mwekundu kwa kuvuruga na kuingilia hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, huku wenyewe wakifikiria kuwa wanatengeneza jamii, wanatengeneza Uislamu, kumbe ndo kwanza wanabomoa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi ya watu kwa makusudi au kwa ujinga au kwa matamanio ya nafsi zao au kwa kutosoma au kwa kutojifunza kwa wale waliopita kutafuta umaarufu na kadhalika, watu wameingia katika kuharibu mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanatoa hukumu mbalimbali za kidini, badala ya kutengeneza ndo wanabomoa kabisa. Hali si mzuri, inatia kichefuchefu na watu wanamkosoa mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na wanawavioni ndo kabisa kabisa. Ndugu zangu katika imani, sisi tupo katika zama za karatasi, tupo katika zama za makaratasi, hatupo katika zama za maswahaba radhiyallahu anhum. Wakiwa wana jambo wanakwenda mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanamwambia ya Rasulullah, tueleze kuhusu jambo fulani, Mtume wa Allah. Pale pale anawaambia. Lakini leo ikiwa sisi tumekosea katika jambo, tunarudi katika vitabu vya wale waliotutangulia, tunarudi katika Qur'ani, tunarudi katika hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja anaweza akasoma akakaa darasani, mpaka watu wasiokuwa Waislamu tunaona wanakwenda wanasoma dini mpaka Sudani, vyuo vikuu watu wanasoma dini ya Allah, lakini malengo si kutengeneza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi na wewe pia tunaweza tukasoma, lakini elimu kila mmoja kadiri atakavyopambana anaweza kuipata, lakini kufahamu maneno ya Allah, kufahamu hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni riziki, mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akuchague. Lazima ukubali Allah Subhanahu wa Ta'ala akuchague. Qur'ani ikosei, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hazikosei, lakini ufahamu wangu mimi na wewe unakosea. Unaweza ukakosea katika kuyafahamu maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaweza tukajua jambo, tukasoma jambo, lakini tusijue kile kilichokusudiwa ndani yake, tusijue kile kilichokusudiwa katika kile kilichoandikwa, ikiwa Qur'ani au hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa bahati mbaya tunatoa hukumu bila kujua kwamba hili jambo limehalalishwa ama limeharamishwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wala taqulu lima tasfu alsinatukum alkadhiba hadha halal wa hadha haram. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala msiseme uongo kwa kuropokwa na ndimi zenu, hichi bwana halali, hiki bwana haram. La, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, mkimzulia Mwenyezi Mungu uongo, hakika wanaomzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uongo hawatofanikiwa. Kutokana na kule kuelewa kwetu tukaharamisha mambo, tukahalalisha mambo. La, Allah anakataza. Nenda katika Suratu Tahrim, Allah anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, anamwambia ewe nabii, mbona unaharamisha kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuhalalishia? Nenda kaangalie katika Suratu Tahrim, kaangalie katika sababu nuzur. Sababu nuzuri inazungumza vipi mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiharamisha asali? Atupo huko, lakini hapa Allah anatuambia wala msiseme kwa kuropokwa na ndimi zenu kitu hiki halali, kitu hiki haramu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wanaomzulia Allah Subhanahu wa Ta'ala uongo hawatofanikiwa. Inal hukmu illa Allah yaqussu al-haqq wa huwa khairul fasilin. Inal hukmu illa Allah yaqussu al-haqq wa huwa khairul fasilina. Ndugu zangu katika imani, hukumu yote ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu ambao wanatoa fatwa bila kujua vigawanyo, sikilizeni. Kutoa fatwa ni jambo baya endapo fatwa yako itakwenda tofauti ukaugawanya Uislamu. Uislamu sio dini finyu. Uislamu ni dini pana sana. Hata kama bahari zote zingekuwa wino, basi wino ungekwisha na Qur'ani ikabaki pale pale. Sababu Hiyo wewe usione hivyo ulivyofahamu ukadhani ndio mwisho. Wa kullu dhi ilmin alim, kila mwenye kwenye ujuzi yupo mjuzi zaidi, kila mwenye ilmu yupo aliyemzidi. Fahamu jambo hilo la kwanza, kwamba kila mwenye elimu yuko aliyekuwa juu yake. Lakini jambo la pili pia, uthamini mchango wa mwenzako. Mwenzangu ana mchango gani? Anasimama kuongea maneno ya Allah, ajitangazi yeye, anamtangaza Allah subhanahu wa ta'ala. Fahamu basi mchango wake ndugu yako katika imani. Thamini kile ambacho anakitoa. Wasomi walikhtalifiana lakini hawakuchukiana. Wasomi walikhtalifiana lakini hawakugombana. Ndugu zangu Waislamu, leo kidole changu nakielekezea kwa mahakimu wawili ambao ni wabaya sana, na wote hawa makazi yao ni motoni. Na ujiangalie wewe haumo katika mahakimu wawili yao. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi pamoja na wewe atuepushe na moto. Kutoka kwa Buraida radhiyallahu anhu anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee juu yake. Anasema Mtume wa Allah, mahakimu wako aina tatu. Akasema mmoja ni wa motoni na mwingine ni wa peponi. Mtu wa kwanza ni yupi? Akasema rajulun, ni mtu ambaye amejua haki, faqadha bihi fahuwa fil janna, anajua kabisa jambo hili bwana, vyovyote itakavyokuwa iwe, lakini maadam naongea maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya haki, akutaka kufeki maneno ya Allah ili kuwaridhisha watu, akaamua kuzungumza, akasema hakimu huyu bila shaka kabisa yeye ni mtu wa peponi. Akasema warajulun, na mtu mwingine ambaye hanaijua haki, lakini ile haki akaenda akaipindisha ile haki, akasema huyu ni mtu wa motoni. Lakini pia mtu ambaye hajui haki, yakawa ana hukumu hukumu tu, hajui masuala ya sheria, kwa maadamu anajua tu kuzungumza, akawaambia watu maneno ambayo sio kabisa, na huyu pia ni mtu wa motoni. Hadithi imepokewa na maimamu wanne, akaisahihisha Imamu Al-Hakim, Abu Daudi katika hadithi ya 3573, Tirmidhi hadithi ya 1322 na An-Nasai juzuu ya 3 hadithi ya 362, Ibn Majah hadithi 2315. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza kule mwanzo ndani ya Qur'ani kwamba watu wasiseme iki halali iki haramu, lakini hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akaleta hadithi ambayo inawataka watu kupima, kuwa na mizani katika kuyahukumu majambo ya kisheria. Watu wameaminiwa katika jamii, lakini ndio kwanza au watu wanawapotosha watu. Yanayochukuliwa katika hadithi hii, hadithi imegawanywa, imewagawa mahakimu katika migawanyo mitatu. Kundi la kwanza, kadhi ambaye arafa alhaq, ameijua haki na akahukumu kwa haki hiyo, akaifuata haki hiyo. Fahadha qawiyun amin ala ma wallahu Allahu iyahu, fahadha min ahli aljanna insha Allah. Lakini wa pili, qadhi arafa alhaq, kundi la pili, qadhi ambaye amejua haki, haki kabisa ikambainikia, akaijua vizuri kwamba bwana haki hapa ndio iko hivi, lakini matamanio yake yakamshinda, akahukumu vitu tofauti kabisa. Lakini fahadha min ahli nari, na huyu ni katika watu wa motoni. Kundi la nne, hakimu ambaye haijui haki wala afahamu hukumu ya kisheria, lakini akaamua kufanya tu, akahukumu kwa ujinga bila elimu. Fahadha min ahli nari sawaun aswaba fi hukmihi au la, huyu ni mtu wa motoni akahukumu jambo hata kama amepatia, hata kama amekosea, huyu ni mtu wa motoni. Katika hadithi kuna onyo kali kutokana na kuhukumu kwa matamanio au kuhukumu kwa ujinga bila kujua haki za watu.
Jambo lake ni kubwa na adhabu yake ni kali sana. Tena Mtume wa Allah akasema, man ju'ila qadiyan faqad dhubiha bighairi sikin, yoyote mwenye kufanywa kadhi wa kutoa fatwa yeye kila sehemu, anasema Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi bwana huyu amechinjwa bila ya kisu. Angalia kauli kali ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza. Ndugu zangu, kuijua haki ni jambo gumu sana. Kujua hiki jambo la haki sio haki ni jambo gumu sana, sio rahisi kama vile ambavyo sisi tunafikiria. Tena kazi kubwa sana, kazi ngumu mno. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kutoka kwa Abi Huraira anasema, man waliya qadaa faqad dhubiha bighairi sikin, rawahu Ahmad. Yoyote mwenye kufanywa kuwa kadhi, basi bwana huyu amechinjwa bila ya kisu. Haki za wanavyuoni katika hukumu. Tunapaza sauti huku tukiwaonyesha kidole baadhi ya mashekhe wenye nia mbaya katika dini ya Allah. Tunapaza sauti letu, ndugu zangu katika imani, lazima tuzungumze, na pia tukiwaonyeshea kidole, tukinyoosha vidole vyetu kwa watu maalum, baadhi ya mashekhe wenye nia mbaya katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, maustadhi wenye kibri. Allah subhanahu wa ta'ala amekataza. Pia tunaonyeshea vidole maustadhi wenye kibri, maimamu wanaowaparaganya waumini, wasomi wenye jazba, jazba zimepanda sana katika nyoyo zao. Ndugu zangu, hukumu za dini tofauti kabisa na hukumu zinazotolewa mitaani, katika karata, kwenye mipira, kwenye ngumi, bao na vitu mbalimbali katika michezo yetu mbalimbali. Hukumu za dini tofauti kabisa. Tutapata shoti, tutakuja kupata hasara kubwa sana tutakapochanganya ushabiki wa mpira, ushabiki wa karata, ushabiki wa bao, tukauleta katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hukumu za dini tofauti, hasa katika mlango wa ilmu. Hakimu wa mwanzo ana sifa mbili, anaijua haki lakini akahukumu katika haki hiyo. Ni ipi haki ya mwana wa chuoni katika hukumu? Sikiliza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ipi haki ya mwana wa chuoni hakimu katika hukumu? Jibu lake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, idha hakama alhakim fajtahada thumma asaba falahu ajrani. Anasema atakapohukumu hakimu yeyote na akapatia ile hukumu yake, analipwa mara mbili, lakini akijitahidi. Thumma asaba, analipwa mara mbili. Wa idha hakama, akihukumu hakimu, fajitahada, akafanya jitihada, amepekua katika vitabu, ameumiza kichwa, ameomba msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, thumma akhta, kisha akakosea katika hukumu yake, falahu ajrun, analipwa mara moja. Muttafaqun alayhi. Swali letu, nani anampinga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Hadithi tumesikia. Nani anampinga Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyoleta dini hii katika mgongo wa ardhi? Ikiwa Mtume wa Allah ndo amezungumza maneno hayo, nani anayejadili kauli hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Au nani ajaridhika na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Uko tayari kumpa haki mwana wa chuoni au kumtukana au tofautiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hukumu? Idha hakama alhakimu fajtahada thumma asaba falahu ajrani, hakimu akihukumu akapatia ana malipo mawili. Wa idha hakama fajtahada thumma akhta falahu ajru, akihukumu akakosea analipo mara moja. Ndio maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na hakimu wa peponi kule tumeona rajulun, mtu ambaye ameitambua haki, faqadha bihi fahuwa fil janna, akajua haki akaihukumu, basi yeye ni mtu wa peponi. Tukimtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukweli wa kumtii Mtume wa Allah, si kiujanja ujanja, si kimaneno maneno. Tukimtii Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, migogoro itakwisha katika dini.
Hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, aliyepata analipwa mara mbili, aliyekosea sio kwamba alipwi, analipwa lakini mara moja, na sio matusi na kejeli na mfano wake. Wanavyuoni wakubwa walifahamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hawakugombana kwa lolote. Maswahaba walikhtalifiana, hawajagombana wala kutoleana matusi. Kila mwana wa chuoni kwa ufahamu wake aliona amepata yeye kuliko wenzake. Aliyepata anahesabu anazo mbili, kisha anahesabu mwenzake aliyekosea kumpa hukumu ya aliyepata moja, huku akimwelimisha kwa njia mzuri, na si lazima akubali hukumu yake mpaka aridhike nayo kielimu, na sio ubishi kama tunavyofanya leo. Na huyu anaonekana amekosa, naye anajiona amepata kuliko yule mwenzake, amekosea na anampa moja. Hiyo ndo mizani ya watu wa dini, hiyo ndiyo mizani aliyoiacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hatukukhtalifiana sisi tu, mpaka mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala walikhtalifiana. Jaa fi sahihaini anna nabiya sallallahu alayhi wasallama, imekuja katika sahihi mbili kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliporejea kutoka katika vita vya Khandaq na akaweka silaha chini na kuoga, Malaika Jibril alimjia akasema, umeweka silaha chini? Umeweka silaha chini Muhammad? Sikiza maneno ya Mtume, akasema wallahi sisi hatujaweka silaha chini. Akaambiwa toka akawapige vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nielekee wapi? Akasema hapa, akaashiria Bani Quraidha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatokea maswahaba, tangazo la vita, akatangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema, mtu yeyote asiswali swala ya alasiri ila akifika huko Bani Quraidha. Waislamu wakaondoka kwenda huko vitani. Swalatul asiri ikawakuta njiani, baadhi yao wakasema hatuswali mpaka tufike huko alipotuambia Bwana Mtume, alikotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Baadhi yao wakasema hapana. Unaona maneno ya Mtume alivyo, ufahamu, kuelewa ni riziki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa maswahaba hawajasoma kwenye kitabu, wameambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe, lakini hapa wanaanza kutofautiana. Wengine wakasema hapana, bali tuswali hapa, tuswali hapa hapa, wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hakutaka hayo kwetu, hakutaka hayo kwetu sisi kuacha kuswali. Mzozo bwana, wengine wakaswali pale, wengine wakaswali Bani Quraidha. Mzozo ukamfikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Leo sisi tukiwa na mzozo tunafikishia nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayupo, wana wachuoni wetu ndio hivyo, watu ambao tunawaamini katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa alikuwepo Bwana Mtume wa Allah, mzozo ukamfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lakini angalia Mtume wa Allah akumkasirikia yoyote, kwa maana akumgomea yeyote kuhusiana na kitendo kile ambacho amekifanya. Wale waliokuwa safarini wakamfikishia Bwana Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akawaambia wote mko sawa, huyu ni Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ona kwanza mizani yake Mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hoja yao, Mtume sallallahu alaihi wasallama alitaka watu wakaze mwendo, wale waliofahamu kwamba tusiswali mpaka kule wakaswali mwanzo. Hoja yao kwamba Mtume wa Allah anachoashiria kwenye maneno yake yale kwamba watu wakaze mwendo, wasiwe lele mama njiani, wafike Banu Quraidha mapema, lakini sio ikiwakuta swala asiri wasiswali sehemu. Angalia ufahamu namna gani unatofautiana. Lengo wakaze mwendo katika kwenda huko na sio kuacha kuswali kama muda ukifika.
Na wakaamini kama walioacha kuswali kwa wakati wamekosea. Yani hao ambao waliswali pale wakaamini wale walioacha kuswali kwa wakati wamekosea, na wengine wanaona walioswali pale kabla ya kufika kule ambako mtume wa Allah ameeleza amekosea. Huo ndio ufahamu wa mwanadamu bwana. Maneno ya mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani ni jambo kubwa sana, haiwezi kaingia wakati mwingine katika akili zetu. Ufahamu ni riski kama tulivyotangulia kusema mwanzo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ufahamu uliokuwa sawa sawa. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alishauriana na maswahaba zake. Tunaendelea kupeana mifano, sikiliza vizuri kama wewe ni wapenda miongoni mwa watu wenye kupenda migogoro. Alishauriana maswahaba zake, tufanye nini? Tuwafanye nini hawa mateka makafiri kutokana na makosa yao? Kwa sababu walifanya mambo mengi, walimfukuza mtume, walimpiga mtume, waliupiga vita Uislamu, walifanya mambo mabaya kwa ajili ya Uislamu. Leo wamekamatwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tuwafanye nini hawa? Majibu ya maswahaba pia yalitofautiana. Swali hili liliwaganya maswahaba watofautiane sana katika kutoa hukumu, na wakagawanyika katika makundi. Rai ya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, sikia maneno ambayo anasema, anamwambia mtume wa Allah, ewe Muhammad, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, sikiliza, hawa ni watoto wa ami zetu, hawa ni jamaa zetu, hawa ni ndugu zetu. Mwenyezi Mungu amekupa ushindi dhidi yao. Binafsi naona usiwaue, wabakishe hai, uchukue fidia kwao ili tupate nguvu kwa fidia hiyo tutakayochukua dhidi ya makafiri. Mwenyezi Mungu anaweza kuongoza, sababu ukiwa wewe watatia nguvu sana katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikiliza hoja yake akasema, he, sawa. Mwingine nani ana rai kuhusiana na jambo hilo? Sikiliza Umar bin Khattab akasema, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu nisikilize. Hawa jamaa walikupinga, wakakutoa katika mji wako, wakakupiga vita na kadhalika. Mimi sioni kama alivyoona Abubakari. Mimi naona bora ufanye yafuatayo. Kwanza, niruhusu mimi nimuue fulani na fulani katika jamaa zangu, ni wakate shingo zao. Na Ali amkate shingo jamaa yake, na Hamza amkate shingo jamaa yake, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala ajue kuwa hakuna katika nyoyo zetu mapenzi yoyote kwa washirikina hawa na viongozi wao. Kwa hali yoyote, rai ya Umar radhiyallahu anhu ilikuwa ni kuwaua tu, tofauti kabisa na rai ya Abu Bakar radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikiliza, akasema sawa, akampa nafasi Ali. Yeye Ali akusema kitu, alisikiliza vizuri, alafu akakaa kimya, pamoja na kuwa yeye ni katika watu ambao waliotakiwa ushauri na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rai Abdillahi bin Rawah radhiyallahu anhu, swahaba huyo alisema wote hawa watiwe katika bonde moja lenye kuni nyingi, baada ya hapo wachomwe moto. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawahukumu sasa mateka hao. Sikia hukumu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kushauriana nao, akawasikiliza, akasikiliza za rai mbalimbali, akaamua kuungana na rai ya Abu Bakar radhiyallahu anhu ya kuchukua fidia. Asiyekuwa na fidia apewe watoto asomeshe kama mtu huyo anajua kusoma na kuandika, au wasilimu, nguvu iongezeka katika Uislamu. Hukumu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuhusiana hawa mateka wafanywe nini? Jibu limewagawa maswahaba makundi mawili. Kundi la kwanza, tuchukue fidia.
Hukumu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tuchukue fidia, sio kuwaua. Omar alisema tuwaue, Abubakar akasema la, tuchukue fidia. Omar akasema tuwaue. Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema tuchukue fidia. Kesi ikamalizika hivyo na mjadala ukaishi. Allah subhanahu wa ta'ala anarudia hukumu hiyo upya tena. Mtume wa Allah ameihukumu tayari, lakini hukumu haijakaa sawa sawa. Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala hukumu aliyoitoa kuunga rai Abu Bakar radhiyallahu anhu, Allah subhanahu wa ta'ala anatoa makosa makubwa sana. Anasema ma kana linnabii an yakuna lahu asra hatta yuthjina fil ardi turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim. Anasema haifai, haifai, haifai kwa nabii yeyote kuwa na mateka mpaka awe ameshinda barabara katika nchi. Mnataka vitu vya kidunia na Mwenyezi Mungu anataka akhera, na Mwenyezi Mungu ni mtukufu mwenye nguvu na mwenye hikma. Laula kitabu min Allah, anasema laula kitabu min Allah, laula kitab. Sikiliza maneno hayo vizuri. Lau isingekuwa hukumu iliyokwisha tangulia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ingewapata adhabu kubwa kabisa kwa vile mlivyochukua. Kilichofuata baada ya hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume wa Allah alilia sana, Mtume wa Allah alilia. Abu Bakari akasema kidogo adhabu itupate kwa kumkhalifu Umar bin al-Khattab. Mtume sallallahu alaihi wasallam akumtaja Ibn Rawah kwa kuwa yeye alisema wachome moto, kitendo ambacho akitakiwi katika Uislamu. Sasa tunajifunza nini kilichosababisha adhabu isiwashukie waliokosa katika hukumu? Ingekuwa hukumu ya Allah ikutangulia, ingewapata adhabu kubwa kabisa. Ni hukumu gani iliyotangulia? Sikilizeni wapenda migogoro. Allah anapaza sauti kubwa, anasema laula, isingekuwa hukumu ya Allah iliyotangulia ingewapata adhabu kubwa sana. Wapenda migogoro wangejua neno laula, laula ina kazi gani, wasingegombanisha watu kwa jambo lolote, katika mambo ya hitima, katika mambo ya mwezi, katika mambo ya kunuti na mambo mbalimbali ambayo leo tunagombana, leo hatusalimiani, leo tunaitana majina mabaya kwa sababu ya mambo kama hayo. Tunaendelea na mifano ili wapenda migogoro waelewe nini tunakizungumza leo. Tutakwenda na mifano mpaka tunamaliza hotuba yetu. Twende kwa Nabii Daudi na Nabii Suleimani alayhi assalam. Mfano wa tatu katika hukumu ya kisheria, ikhtilafu baina ya mitume katika hukumu. Nabii Daudi na Nabii Suleimani walitoa hukumu tofauti katika jambo moja. Jambo lenyewe lilikuwa hivi: wanyama waliingia katika shamba wakaharibu mazao, halafu wenye shamba wakawakamata wanyama hao, kisha wakawapeleka kwa Nabii Daudi alayhi salam. Nabii Daudi anahukumu hukumu hiyo. Baada ya kuangalia thamani ya maharibiko, akawataka wafugaji walipe thamani ya mazao hayo yaliyoharibika. Wafugaji wakakubali kulipa. Hapo Nabii Daudi alayhi salam akafanya hesabu ya wanyama walioingia kuharibu mazao katika konde hilo. Thamani ya wanyama ikalingana na thamani ya mazao yaliyoharibika. Akatoa hukumu ifuatayo: wakulima wachukue wanyama hao ikiwa fidia ya mazao yao. Wafugaji waridhike na hukumu hiyo iliyotoka. Hukumu ikamalizika hivyo. Kesi hiyo moja, Nabii Suleiman alayhi salamu akahukumu tofauti kabisa na Nabii Daudi. Akasema wakulima wawachukue kwa muda wanyama hao wakawatumie maziwa na kadhalika. Wafugaji walime shamba hilo, wapande mazao yawe vile vile alivyokuwa mwanzo. Wafugaji wachukue wanyama wao, wakulima wachukue shamba lao. Hukumu ikamalizika hivyo.
Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa Dauda wa Sulaimana idh yahkumani fil harith. Yaliyomo katika aya hii, wafugaji na wakulima wameshtakiana. Nabii Daudi alayhi salam na Nabii Suleimani alayhi salam wakatofautiana katika kutoa hukumu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anashuhudia hukumu hiyo, na Allah ndo anamtangaza mshindi kati ya Nabii Daudi na Suleimani alayhi salam. Allah anasema, na tukamfahamisha Suleimani na kila mmoja wao mpa hukumu na elimu. Tuliifanya milima na ndege kuwa pamoja na Daudi imnyenyekee na imtakase Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi ndiyo tuliofanya hayo, na sisi ndiyo tuliofanya hayo. Tukamfahamisha Suleimani hukumu hiyo. Sasa sikiliza, aliyeibuka mshindi ni Nabii Suleimani alayhi salam, na Daudi hakupata katika hukumu yake. Usidhani Daudi alayhi salamu hajui hukumu au elimu yake ni ndogo. Hapana, Mwenyezi Mungu anasema wa kulla ataina hukma wa ilma, wote walipewa hikima na elimu. Lakini kwa nini katika kutoa hukumu wawili hawa wametofautiana na mmoja akapata ushindi, aliyakuwa Allah anasema wote wamepewa hikima na elimu na wote tumewapa utambuzi wa hukumu na ilmu. Maajabu yaliyopo katika aya hii, Nabii Daudi alayhi salamu anajua hukumu na ana elimu na ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Daudi. Maajabu yaliyopo katika aya hii, Nabii Daudi anajua hukumu na ana elimu, elimu anayo na ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia Nabii Suleiman alayhi salamu anajua hukumu na anayo elimu na ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swali sasa kwa wapenda migogoro, kwa nini hukumu iwe tofauti? Weka akilini, jiulize, hukumu ya jambo moja, wote wana elimu na hikima, kwa nini hukumu ziwe tofauti? Na ipi hukumu ya aliyekosea katika hukumu yake? Maustadhi, mashekhe, tupate majibu. Maimamu wanaopenda migogoro, jeuri, dharau, kiburi, matusi, kuvuruga Uislamu, wenye taasubi na kadhalika, hawawezi kujibu swali hili kwa kuwa wao wanadharau, tena wanamdharau mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anayepaza sauti mpaka kodi na mkauka kwa kuwafahamisha, lakini watu hawaelewi. Ikiwa Uislamu tutenda nao hivyo, tumetoa mifano ya mtume, maswahaba, manabii, wana wa chuoni, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, na tuache ushabiki katika dini ya Allah. Ikiwa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaifuata, hatutofeki, hatutokuwa na ujanja ujanja, hatutokuwa na usanii usanii katika dini ya Allah. Wallahi tutapendana na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itanyoka. Kinyume na hivyo, tutakuwa katika wale mahakimu wawili ambao mtume wa Allah amewaeleza kuwa ni watu wa motoni, kwa sababu hawataki kuhukumu vile ambavyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametaka, na wanajifanya kuwa wana misimamo katika mavazi, katika maneno, lakini haya ambayo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza, mbona hatuyafuati?